Mamia ya wakulima wanaendelea kumiminika ndani ya ghala kuu la bodi ya nafaka na mazao kaunti ya Kisii, ambapo shughuli ya kupeana mbolea zilizotolewa na serikali inaendelea kwa sasa. Wakulima wameitaka serikali kuzidi kufanikisha usambazaji wa mbolea ili kufikia wakulima wote wa mashinani kama njia mojawapo ya kuimarisha uzalishaji chakula kote nchini. Naam, naarifiwa Crispin Otieno yuko moja kwa moja nasi ili aweze kutupasha zaidi. Crispin.
Na Swale, ulivyosema nipo nje ya lango kuu ya kuingia katika eneo ambalo tuko na bodi la nafaka katika kaunti hii ya Kisii, ambapo hii leo mamia ya wakulima walianza kumiminika katika eneo hili ili kuchukua mbolea ile ya ruzuku kutoka ya serikali, angalau waweze kunufaika na mbolea hiyo. Kama unavyotizama hapa nyuma hapa, hizi ndizo mbolea ambazo wakulima wanachukua katika eneo hili, na kama unavyotizama hapa kando ni baadhi ya wakulima ambao wamefika katika eneo hili kuchukua bidhaa hiyo muhimu. Hebu mtajongea tu hapa karibu, utatuambia tu mpaka sasa wewe kama ni mkulima umetoka wapi, mbolea umeipata katika eneo hili kwa bei ya shilingi ngapi?
Asante sana. Mimi ni mkulima kwa majina ninaitwa Tom Nyandoro, mkulima wa mahindi kutoka eneo hili la Kisii. Kwanza ningependa kushukuru serikali yetu kwamba tumepata mbolea ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa muda mrefu. Ingawaje wengi wetu wamepanda, lakini pia tungehitaji tupate hiyo mbolea ya CN ambayo pia itatusaidia kwa kufanya mambo ya top dressing. Tumeshukuru sana serikali yetu kwa vile imetujali kwa wakati huu na tumepata afueni kidogo, kwa sababu tulikuwa kitambo tushaumia sana. Ni shukrani sana kwa serikali yetu.
Asante. Mama, wewe kama mkulima, je, shughuli ya kupata mbolea hapa ni gani?
Mimi kwa majina naitwa Recho Nyanaro kutoka hapa Kisii. Mimi ni mkulima. Kwa mbolea tumeweza kuipata kwa bei kwa haraka tena kwa bei nafuu ya 3500.
Labda kabla ya kupata mbolea hizi, changamoto zipi ambazo mlikuwa mnazipitia kwa nyinyi kama wakulima?
Kwa hakika tulikuwa na changamoto nyingi sana. Mbolea ilikuwa inauzwa kwa shilingi 6,500 ya 50 kilos. Lakini hapa tumekuja kwa haraka tumepewa na 3500. Wakulima wengi walikuwa wameacha ukulima kwa sababu ya uhaba wa pesa. Sasa ni rahisi kupata mbolea.
Asante sana.
Tunarudishia serikali yetu asanti, especially our Right Honorable His Excellency Kipruto William Arap Ruto kwa kufanya hayo ambayo ametutendea kwa muda mchache. Asante.
Asante sana. Wacha tupate wa mwisho hapa. Wewe kama mkulima kutoka kaunti hii ya Kisii, je, labda unahisi kwamba mbolea hizi zimeweza kufikia wale wakulima wote katika kaunti ya Kisii?
Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii kwa siku hii ya leo. Asanti kwa sababu tumepata mbolea siku hii ya leo, na hakika tulikuwa tumesumbuka sana, lakini pia ningeliomba ya kwamba ikiwezekana ikuje mbolea nyingi, kwa sababu wakulima wa Kisii ni wengi sana. Hii peke yake ambayo iko hapa haitatosha. Tunahitaji mbolea zaidi, na pia tunahitaji mbolea ya CN itatusaidia sana. Shukurani na iendee rais wetu mpendwa William Ruto, kwa sababu yeye alisema tu siku moja, na aliposema na akatenda, na tumekuja hapa tumepata mbolea iko. Watu walio hapa wafanyikazi wa hapa ni wazuri sana, wanakukaribisha haraka na wanatuambia vile tunahitaji tufanye na tupate mbolea. So hivyo jamii ya Wagusii tumeshukuru sana na tumesema asanti, na Mungu abariki Kenya, na tunahitaji sana tuendelee.
Asante sana. Na tutakuwa tunazungumza na hao baadhi ya wakulima tena hapo baadaye. Na mlivyosikia hapo Swale kutoka kwa wakulima kutoka kaunti ya Kisii wanaendelea kutoa shukrani zao kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba wameitikia wito wa wakulima ambao walikuwa wanakumbwa na changamoto chungu zima ikiwemo bei ghali za mbolea madukani. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kuzungumza nao hapo baadaye na vile vile wakuu wa eneo hili la kuhifadhi mbolea hizo watuambie tu hali ikoje mpaka sasa wamepokea ama bagi ya ambazo zinatoshana idadi gani ya mbolea ambazo tayari wamekwisha pata katika ghala hili la Kisii. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tungali tunaendelea kuishughulikia, na hapo baadaye tutakuwa tukitoa taarifa hiyo kwa watazamaji wetu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mbolea ile ya ruzuku katika kaunti hii ya Kisii. Swale.